Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Unaweza kuona macho imechoka usingizi. Leo tumepata nafasi ya bure ya kusinzia humo ndani tangu asubuhi.
Badilishiwa mazingira ya kupiga stori.
Tangu asubuhi mpaka saa hizi sijui saa ngapi?
Saa 7:22.
Tunashukuru. Karibu sogea hapa producer wangu, utakiwa uongee mawili matatu kwa watu wa Mungu. Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tulikuja hapa mahakamani kwa ajili ya ile kesi yangu ya ule wimbo niliyoimba nikasema Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu, hii ni kwa sababu natuona nyani.
Natuona nyani tu,
Sasa katika kipengele ambacho ilionekana kwamba ni kosa ni kile ambacho nilisema na kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Alafu kitu kikawa ni kwa sababu mnatuona nyani, kwa sababu angeonekana ni mtu asingeng'olea meno yule kijana.
natuona nyani tu,
Kwa hiyo nafurahi sana leo tarehe 23 ikiwa ni tarehe yangu ya kuzaliwa, nilizaliwa tarehe 23 mwezi wa 11. Alafu nimekuja hapa mahakamani kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Wakati huo wapo watu hapa wanakuja kwa sababu mwingine tumekutana naye hapa, mzazi wake analalamika, anasema mwanangu alibakwa na hilo limtu liko hapo, analiangalia anachukia, anasema afu nakuja hapa kesi naona nakuja leo, kesho kutwa, nakuja tangu mwezi wa 6, sioni kinachoendelea. Nafurahi sana mimi kuona nimekuja hapa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari, lakini wakati huo wapo wengi ambao wanakuja kwa sababu ya mambo ya kipumbavu sana. Kwa hiyo najua nisingekuja kwa sababu ya kusema kijana mmoja ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Ningekuja kwa sababu ya kugombania mume wa mtu, kwa sababu mimi najua bila bwana majina yote yangenifiti, mama cha wote, mama huruma, majina moja kama Maragembea, jamvi la wageni.
Ila
Yaani najua majina yote yangenifiti, lakini kwa sababu ya Bwana nimeletwa huku kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Nafurahi sana, sijuti kusema hivyo, naendelea kumshukuru Mungu na naendelea kufurahia sana. Kama nilivyosema, narudia tena hivyo hivyo kwamba watu wanakuja hapa kwa sababu ya mambo ya kipumbavu sana, kwa sababu ya kama huyo niliyosema amekuja hapa kwa sababu tunakutana na watu wenye kesi mbalimbali hapa, sijui amebaka, sijui wanagombania na migogoro ya ardhi, sijui wamepigana, sijui walikuwa wanagombania kitu akachelewa kumlipa kwa wakati, kwa hiyo anamdai kitu chake. Wanakuja watu kwa sababu ya mambo mbalimbali, ila mimi kuona kwamba leo tarehe 23 siku yangu ya kuzaliwa nimekuja hapa kwa sababu nilisema kijana mdogo aing'olewa meno na maskari huko Ngorongoro, ni kwa sababu mnatuona nyani tu.
tuona nyani
Sioni shida na ninaona vyema sana. Basi nimpe nafasi producer wangu naye aweze kuongea machache, kwa sababu leo tumepata nafasi, nadhani unaweza kuona macho, tumepata nafasi ya kusinzia hapa.
yaani tangu asubuhi tuko hapa, afu kumbe kesi tarehe 6
Tangu asubuhi tuko hapa, alafu saa 7 ndo tunaambiwa kesi imeahirishwa.
wanahamishia ofisini
Kwa hiyo tumepata nafasi nzuri ya kusinzia vizuri humo ndani. Nadhani naweza kawa na mawili matatu na yeye ya kuweza kuongea kwa watu wa Mungu.
Basi niongee machache kwa sababu wenzangu walishaongea mengi.
Karibu. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya hawa watu ambao tuko nao hapa.
Sauti kidogo.
Kwa kweli, kwa kweli.
Wamepoteza muda wao kwa ajili ya kusumbukia jambo kama hili.
Ni kweli.
Tumekuja hapa toka saa 2 na sasa ni saa 7. Hawa watu wamekuwa na uvumilivu toka saa 2 hiyo mpaka saa hizi.
Ni kweli. Amen.
Lakini pia hata Watanzania wengine, kwa sababu hili jambo wanafuatilia watu wengi, na hususan ambao mioyo yao imeelekea kwenye haki, wako wengi sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote.
Ni kweli. Amen.
Leo tulikuja kwa ajili ya kesi hiyo na imeahirishwa. Lakini jambo moja ambalo mimi napenda kulisema ni kwamba haya yote haya si kana kwamba pengine ni serikali inayoshinikiza. Yaani masumbufu, taabu mpaka mzee wetu kufungwa, si kana kwamba pengine ni serikali yote inashinikiza. Ni watu wachache tu wenye shauku ya madaraka, shauku ya fedha, tamaa ya kila aina, kuizuia haki ama wakaifisha haki. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu haki kama ni kuizuia au kuitokomeza ingeshafanikiwa muda mrefu, kwa sababu toka Edeni majaribio ya kuitokomeza haki yalishaanza.
Ni kweli.
Shetani baada ya kumfarakanisha mwanadamu na Mungu, yalikuwa ni majaribio ya kuifisha haki. Sasa achilia mbali hapo, njoo kwa kina Kaini, njoo nyakati za manabii waliuawa, lakini lengo la kuliwa kwa manabii ilikuwa ni kwa ajili ya kuitokomeza haki.
Ni kweli.
Sasa toka hapo njoo kwa kina Yesu.
Herode alipopata taarifa kwamba kuna mtoto kazaliwa, mtoto mwanaume anayesadikika kuwa atakuwa ni mfalme, haraka sana watoto chini ya miaka 2 aliwachinja. Lengo anatafuta mtu mmoja tu ambaye anaonekana ana haki, atachinjwa huyo. Basi lengo lake ni kwamba aitokomeze haki isitajwe tena. Njoo kwa Musa, wana wa Israeli wale watoto wa wana wa Israeli wa kiume walichinjwa na Farao, kisa tu kwa sababu inasemekana kuna mtoto fulani amezaliwa atakuwa ni mkombozi wa taifa la Israeli, nao wakachinjwa. Kwa hiyo majaribio mengi ya kutaka kuitokomeza haki yalishaanza toka kule.
Ni kweli.
Sasa hao wenzangu na mimi ambao wameanza hivi leo wangejipima kwanza kwa wengine waliotangulia, wale wamefanya majaribio ya kila aina, lakini haki haijawahi kupotea, kwa sababu kimsingi ukiangalia kesi yenyewe imekaa kiuonezi, yani haina mashiko yote, imekaa kiuonezi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sababu ukiangalia taarifa zilizozungumzwa ni za kweli, ziko mitandaoni, ziko wazi. Sasa kwa nini kuanza kusumbua watu kwa jambo ambalo linaeleweka, liko wazi?
Ndio.
Na ndio maana toka mwanzo nimesema kwamba hili jambo si kana kwamba pengine ni serikali yote inashinikiza, ni wachache tu wanaotafuta umaarufu kwa njia ya kuumiza wengine, wanatafuta kupanda cheo kwa njia ya kuumiza wengine.
Ndio. Amen. Ni kweli kabisa.
Sasa mimi niseme kwamba hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kisiwe na malipo.
Ni kweli.
Uonevu wote unaoweza ukaufanya, kumuumiza mwingine unavyoweza kumuumiza, mwisho wa siku malipo utayapata, hata kama hutayalipa saizi.
Ni sahihi.
Jua ya kwamba Mungu anaweza akapatiliza kisasi hata kwa kizazi chako kinachokuja. Kwa mimi niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu tunasumbuliwa kwa ajili ya jambo jema.
Amen.
Tungekuwa tunasumbuliwa kwa sababu tumebeba wake za watu au waume za watu, basi nayo ingekuwa ni aibu nyingine.
Eba. Kwa kweli. Sana.
Lakini kwa sababu tunasumbuliwa kwa kufanya jambo jema, ninasema tu kwamba inaweza ikawa ni heri nayo, kwa sababu tunakutana na watu ambao wanasumbuliwa na mambo mengi yasiyoeleweka.
Sana. Sana sana.
Lakini kitendo cha kwamba tumesumbuliwa kwenye jitihada ya kutaka kumtetea mwingine asiumie, mimi nasema kwamba ni jambo la heri sana, na Mungu tu atutie nguvu sana, na tunaamini kwamba katika hali yoyote haya mambo yana mwisho.
Ndio. Sana.
Kama tu yameweza kuwa na mwanzo, basi hayatakosa kuwa na mwisho.
Amen.
Yangu ni hayo tu, nisizungumze mengi sana, lakini nawashukuru sana Watanzania wote ambao mioyo yao imeielekea haki, kwa sababu ninaamini kwamba haki haijawahi kutokomezwa.
Amen. Amen. Ndio. Ni kweli.
Unaweza ukamtokomeza mwenye haki, ila ukimuua mwenye haki mmoja wanaibuka wenye haki wawili.
Ni kweli.
Kwa kiasi kwamba unaweza ukaamua kwamba ngoja niwaite wenye haki wote nitokomeze kwa pamoja, niwachinje wote. Katika hao wote utakaowachinja, yawezekana hao waliokuwa maadui wa haki akageuka mmoja wapo akawa ni mwenye haki.
Ni kweli.
Wewe angalia hata jitihada ya Paulo alivyokuwa anafanya kukamata wenye haki, kuwaweka magerezani, kuwachinja. Kitu kilichokuja kugeuka, yeye mwenyewe aliyekuwa anahusika kuwaua wenye haki, mambo yaligeuka akawa ndo mwenye haki tena.
Amen.
Kwa hiyo haki haijawahi kutokomezwa.
Ni kweli.
Unaweza kumtokomeza mwenye haki, ila haki yenyewe ipo.
Ni kweli.
Basi nisiongee mengi sana, ni hayo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Amina.
Amen.
Tarehe